Maneno yao watawezaje kuyakubali yangu? Kama wameyakataa maneno yao watawezaje kuyakubali yangu? Kama wamezikataa nyaraka zao watawezaje kuzikubali zangu?
Baada ya kufika magereza, umeshahukumiwa, nini kiliendelea gerezani? Namna gani ulikuwa treated kama mtumishi wa Mungu, lakini nini kilikutokea pia?
Niseme gerezani yote mawili nimekutana nayo. Nimekutana na heshima ya mamlaka za magereza. Nimekutana na heshima kubwa sana na namna kubwa tu ya kunithamini. Lakini pia nimekutana na kadhia ya baadhi yao na wengi wao, wengine wakisema huko ndo kutimiza majukumu yao. Nimekutana na lugha za kejeli za kwamba Paulo na Sila waliomba, omba sasa na wewe milango ifunguke. Lakini pia na namna tu kadha wa kadha ndogo ndogo ambazo na wao walikuwa nakwambia tu kwamba hivi ndio kutimiza majukumu, yani ndio tunatimiza sheria.
Walikuwa wanafanya nini?
Nadhani undani wa ilikuwaje si wakati sahihi, kwa sababu nafikiria kuzungumza nao kirafiki.
Sawa sawa.
Kuzungumza nao kirafiki kwa sababu lazima pia nithamini upande wa pili walioniheshimu. Sababu niliingia magereza nikiwa naumwa, niliwahi kupata ajali na huu mkono sikuutibu kwa sababu ya mazingira yenyewe ya ajali na yaliyokuwa naendelea. Waliokuwa nafahamu kanisani na wengine hata akiangalia video zote za nyuma atagundua mkono wa kushoto sikuwahi kuinua hivi. Nilikuwa naweza kukunja hivi tu, lakini sio kuinua hivi au kutembea kuzungusha bega. Wenyewe unabaki tu hapa na kunja na nainua kidogo, naweza kutikisika kidogo. Lakini kimsingi huu mkono wa kushoto ulisha ni kama ulivunjika kwa sababu ni mwaka mmoja na maumivu yake ni yale yale. Kwa ni kama ulivunjika, sikutaka kuutibu. Kwa nilivyoingia pale, ingia na hiyo shida kubwa ya mkono. Nilikuwa na uvimbe hapa nyuma, ulikuwa mdogo kidogo, lakini ulikuwa hauumi. Huo haukuwa shida, kichwa kinauma ni mkono. Kwa nilipofika pale kiujumla wenye heshima wakasema huyu ni mgonjwa, alale eneo la hospitali ambalo lina uangalizi. Kitu ambacho kimsingi siku zote nilizolala, nilizoishi magereza, nimelala pale kwenye hospitali, kwenye kitanda. Kwa hali ya ugonjwa wangu walikuwa na haki hata wakati mwingine kunitoa pale hospitali kunipeleka kwenye sehemu nyingine ya maselo ya wafungwa, lakini pengine kwa heshima waliokuwa wananiheshimu waliniacha pale, na kwamba hali ya afya yangu iliendelea sasa kubadilika nikiwa pale pale kwa sababu ya mazingira ya gereza na mambo yalivyo, kwamba pale hakuna kitu utakachokuwa unakalia, unatakiwa ukae kwenye ndoo au chini. Kwa kule kukaa kwenye ndoo bila kujiegemezea mahali, nadhani kulihusika kuamsha tatizo la mgongo, kuliamsha tatizo la mgongo ambao sasa ilikuwa sina uwezo kabisa wa kukaa kwenye ndoo bila kujiegemezea mahali. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mara kadhaa nilikuwa ninatabika nacho sana. Kwa hiyo nilikuwa na vitu viwili tu, nilale au niwe natembea. Sasa gerezani kiujumla, heshima basi iliishia hapo kwenye kulala pale. Mambo mengine nilikuwa treated tu, yani kama wamepiga kengele, wameita wafungwa, njoni mkae uwanjani. Na wakati mwingine ilikuwa tu ili nionyeshe kana kwamba natoa ushirikiano, lazima nitoke nikakae uwanjani. Hapo uwanjani mtakaa vyovyote tu mpaka watakapojisikia au watakaomaliza mambo yao. Naweza kaambia kaeni, na wakaendelea tu na shughuli, baadaye watakuja Watafanya wanachofanya, na wakati mwingine wakimaliza wanaambia kaeni tu, kaeni muda, ratiba zote tunazo sisi. Kwa mtakaa tu hapo, basi mmoja atakapojisikia, atakapoona ameona mumekaa inatosha, anaambia haya sasa ondokeni. Kwa nikikaa kwenye maeneo kama yale, nilikuwa nikiwa kwenye tabu kubwa kiasi kwamba siku hata siku hali yangu ya mgongo ilizidi kukua, na baadaye nikashangaa hata uvimbe sasa unaanza kuniuma nikiegemea mahali, hata uwe ni mto, hata uwe ni mto naumia.
Okay.
Kwa ikabaki sehemu kubwa nalala kifudifudi au naegemea bega au naegemea upande mmoja, lakini sio kulalia pande zote au kulala chali.
Okay. Okay. Na ulipokuwa gerezani hapa hawakutokea au hapakutokea kufanyiwa check up, pengine kuona hali yako inaendeleaje ili upate matibabu?
Kimsingi walitoa ushauri watu nifanyiwe matibabu au check up, lakini niwahoji jambo moja kwamba serikali mtanitibu kwa huruma gani? Mkiwa mnanihurumia nini? Mkiwa mnaonyesha mnanipenda au yani mtasukumwa na huruma gani kunitibu kwa sababu ya mambo mengine ambayo mimi niliona nilipokimbilia kwenu kama kutafuta msaada au matibabu nilipata madhara. Awamu hii mtakuwa mnataka mnitibu kwa kusukumwa na, yani nimefanya zuri lipi leo hii mnaponitibu muwe na dhamira kweli ya kunitibu na nitibike. Nikaona hapana, mimi huenda shauku ya walionileta humu gerezani wanataka nife, na wanaona ni kama hali itakuwa vizuri sana nikifa. Acha kama Mungu ataruhusu nje nitoke, au nikiwa hai nitatoka. Kama Mungu ameruhusu nife kwa ugonjwa huu na mateso haya, acha nife nayo tu, lakini kama nitapata ahueni niende nikatibiwe mahali mwenyewe kwa namna ninayoona vema, hiyo ndio nitafanya, lakini sio nyie, kwa sababu nyie, na naamini hata likiongezeka tatizo nitazidi kuwalaumu tu kwa mlikusudia kunidhuru. Kwa afadhali nisiingie kwenye lawama na maumivu ambayo sio ya lazima, na lawama nikawalaumu lawama ambazo sio za lazima. Kwa hiyo niacheni tu, endeleeni na namna ambazo pengine mnaona vema, mimi niacheni nife, kwa sababu hawa, huyu aliyenileta humu, hawa walionileta humu, shauku yao ni kwamba huyu mtu ni mtu asiyefaa kuishi. Kwa hiyo sasa niwasaidie, na sio tu wasinitibu, sio tu wasinitibu. Niliwahi kuambia hata wakati fulani mtu fulani, nikamwambia mimi nimefungwa kwa sababu ya kunena mema, kuhamasisha mema, kupinga mabaya, na kwangu ndo ubinadamu, kwangu ndo uchamungu, kwangu ndo haki. Kama mnajua kabisa nia yenu ni kunifanya nisije nikaishi tena maisha hayo, mko basi mniue tu, kwa sababu mimi hata mngenitoa leo nitaendelea tu nayo, hata mnishikilie, hata nikibaki humu gerezani nitaendelea na hilo, kuhamasisha watu wasitende dhambi, wasitende mabaya na kupinga mabaya na kuhamasisha watu watende mema, lakini pia na kumtetea atakayekuwa anaonewa, kwa sababu ni sehemu ya wito wa na agizo la Biblia. Katika Isaya 1:17 anasema jifunzeni kutenda mema, wateteeni wanaoonewa, msaidieni yatima na mjane. Hilo ni agizo.
Okay. Sawa sawa. Sasa hivi unaelekea hospitali, na hasa kipi kinakusukuma cha haraka zaidi cha kufanyiwa check up?
Mimi niseme kwamba kimsingi naelekea hospitali, lakini hospitali ambayo sina chaguo, na kwa bahati mbaya mi sina uwezo mkubwa wa kuficha mambo. Mi sio mwizi, Mimi sio muuaji, mimi sio mbakaji. Kwa mtu anayenitafuta kunidhuru, mimi atanipata peupe kabisa. Watoto wangu wanajaribu kuniambia, hebu baba vaa kofia, vaa jinsi, hebu jibadilishe badilishe wasikutambue. Hapana. Mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni taa. Yani matendo, mtu mwenye matendo mema Biblia imemuita ni taa ya ulimwengu. Taa haiwashwi ikawekwa chini ya uvungu, taa inawekwa juu. Kwa hiyo mimi sio ni sababu yani ile ya kujificha ficha sana, yani hivi unaenda airport unajifunika kofia, unafunika miwani, unabadilisha nguo na hapana. Kwa hiyo hospitali gani sijui, lakini pia ni matibabu gani nitakayoyafanya, hicho ni kitu ambacho bado ni kitu ambacho sijakifungulia moyo sana. Sijakifungulia moyo sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye inawezekana nikafanya check up tu ya mwili nikajua tatizo likoje, alafu nikasubiri mkono wa Mungu, nikasubiri busara na hekima ya Mungu ananiongoza kufanya nini. Si lazima mimi nifanye matibabu kwa ujumla, lakini pia mke wangu, safari ya leo ya haraka kiasi hiki imesukumwa na mateso aliyonayo mke wangu, kwa sababu yeye ndiye ameendelea na matibabu ambayo kuna maji fulani sio anatoa mgongoni, na kwa sababu ya taabu ilivyoendelea huko alishindwa kusafiri. Alishindwa kusafiri na shida yake imeendelea kuwa kubwa sana. Kwa akasema kwa kuwa mimi nafanya hiyo check up, naenda kufanya matibabu hayo ya kupunguza ili tatizo, ni vema sana kama huko huko au kwingine, kwa sababu nina rafiki, nina watu kadha wa kadha wenye uzoefu na Dar es Salaam ambao wanaweza akatoa mawazo ya kwamba pengine tucheki hapa ama tucheki pale ama tucheki pale. Sasa huko ndiko ambako nitaenda kucheki, lakini huko nikiwa pia namsindikiza mke wangu, sababu pia alikaa kwenye mazingira ya hatari na peke yake wakati wa kutosha. Ila mimi kimsingi hali yangu si nzuri. Hali yangu si nzuri. Si nzuri. Mkono unaniuma sana, mgongo unaniuma sana, ni unaniuma sana. Mpaka kukaa hapa nisingekuwa tu nimeegama kidogo hapa, sidhani kama kuongea ningeendelea. Hapa balance nilio nayo ni kwa sababu mgongo umejikita kidogo, kwa sababu kinacholeta shida sana ni kama haya mabega yote yataulemea mgongo. Mabega yote yakiulemea mgongo, hapo ndio inakuwa shida. Lakini walau nikijiegemeza mgongo wenyewe unakuwa umejibeba, haujabeba mzigo mzito. Isipokuwa narudia tena, matibabu sitayafanya kwa namna ile ya kukurupuka, ya kuhofia sana kwamba tatizo litakuwa ama nitakufa. Tusingekuwa ni watu wa watu ambao tuna watu wanatuona ni muhimu. Wakati mwingine, na nimeimba hata kwenye wimbo kwamba ni afadhali hata kufa kuliko mateso haya.
Sawa sawa.
Na
Sawa. Na umepanga nini kuendelea na huduma hii?
mimi kwanza naamini hata mamlaka au serikali kwa ujumla hawana vita na matendo mema. Naamini hawana vita na matendo mema na kumwomba Mungu. Pengine eneo tu wanalojikwaa ni kutetea wanaoonewa, ni kupinga mabaya kwa sauti inayopelekea mtu ajue huu ni ubaya na ni mkubwa kiasi gani. Hilo ndio eneo ambalo linawakwaa sana, wanajikwaa sana kwalo. Kwa hiyo huduma kwa sehemu kubwa ni maisha ama ni ubinadamu. Kukana kumwabudu Mungu, kukana kuhubiri mambo mema ni kujikana wewe kwamba wewe si mwanadamu.
Ni kiasi kwamba ukijikana wewe manake huna hata maana ya kuishi. Ukiniona kwenye nguo nyingi ninazovaa nasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nikimaanisha kwamba ikiwa nitaishi nitahubiri neno la Mungu kwa nguvu zangu zote na kwa picha ya ubinadamu, kwa picha ya uchamungu, kwa picha ambayo ndio Mungu alikuwa ametaka au wahubiri hata waliotangulia kwenye Biblia walihubiri kwa picha hiyo. Hiyo namuomba Mungu nibaki hivyo. Kama ni kufungwa magerezani, kuteswa, hiyo sijawa wa kwanza. Walishafungwa na walifungwa mara nyingi, sio mara chache. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni mara ya kwanza. Inawezekana usika wa kwanza usema yani kama bado utaendelea na nia yako hiyo njema na moyo na uhubiri wa kupinga mema, awamu hii tukikufunga utapotea kabisa. Sasa mimi nadhani kuishi kwangu ni kila ambacho Mungu tu atataka kitokee. Nikiishi ni kwa utukufu wake. Nikifa ni kwa utukufu wake. Nikiwa gerezani nitakuwa nalia. Wanaambiaga shujaa hawi shujaa kwa sababu halii wakati anaumia. Shujaa unakuwa shujaa hata kama unalia, ila kikubwa huu unaendelea kutimiza wajibu wako. Kwa hiyo kimsingi swali lako ni kwamba siamini kama serikali hii imeshafika hatua ya kupinga watu kuabudu au watu kunena matendo, kuhamasisha matendo mema na kupinga ubaya. Najua tu kuna baadhi ya watu ambao wanachochewa vibaya na wanaamua kuchukua hatua hizo kwa sababu ya hofu nazoziita za ajabu ajabu za madaraka haya na vyeo hivi na hivyo wanavyoita siasa. Kimsingi mimi siko huko kwenye siasa, isipokuwa unaweza ukaniona na mtu yoyote anayepinga ubaya, unaweza ukaniona na mtu yoyote anayetenda mema, anayetetea watu wanaoumia, unaweza ukaniona, lakini si tafsiri ya kwamba niko kwenye chama hicho. Nadhani wamenisema mara kadhaa, yuko Chadema huyu, si yuko. Sijawahi kuwa na kadi ya Chadema wala CCM, ila mimi nina kadi ya watu wema, nina kadi ya Mungu ambayo ni kuhamasisha mema na kupinga mabaya.
Sawa sawa.
Naam.
Umebaki wewe, usielewi mwene, umebaki wewe, usielewi mwene, umebaki wewe, usielewi mwene, umebaki wewe, usielewi mwene, umebaki wewe, wenda muri, umebaki wewe, wenketi, umebaki wewe, wendongi, umebaki wewe, usielewe, umebaki wewe, usielewi mwene, umebaki wewe, usielewi